لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا، لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله يا علم الهدى وقامع العدا ودافع الردى وشفيع الخلق هنا وغدا. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على عبدك ومصطفاك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه وحزبه، واجعلنا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين وأكرمك يا أكرم الأكرمين. آمين آمين. لا أرضى بواحدة حتى أبلغها آلاف آمين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول مولانا عز وجل في كتابه المحكم العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Mola Subhanahu wa Ta'ala alotukusanya katika usiku wa leo katika hadhara tukufu ya kumsifu na kumsalia na kumtangaza na kumheshimu kipenzi chake, kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alimkhutubu mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na nyuma ya kumkhutubu Mtume Muhammad aliulenga ummati wake ila qiyami saa. Kwa hivyo ambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tukusudiwa sisi ummati wake. Faaqim wajhaka lid-dini hanifa, ewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, aqim wajhaka lid-din, linganisha, legeza uso wako, lianna alwajha tabaun lilqalb, sababu pale mahali ambapo kwamba uso unaelekea huwa ni moyo ulitangulia kuelekea. Mtu anapokuwa ameelekeza uso wake kwa kila ihtimam kwenye jambo ambalo kwamba limemshughulisha, ni maana kwamba moyo wake ulitangulia kuelekea kwenye jambo kama lile. Kwa hivyo wajhi hapa ulokusudiwa ni wijhatul qalb, himma, nia, hisia za moyo. Faaqim wajhaka lid-din, kama kuna cha kuelekewa, kama kuna la kukusudiwa, kama kuna la muhimu, basi ni nyoyo zetu zielekee katika kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu, katika kuitabikisha dini ya Mwenyezi Mungu. Ni ipi? Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, al-Islamu wa hadiyuhu wa ta'alimuhu wa irshadatuhu wa ahkamuhu wa shari'atuhu wa akhlaquhu wa adabuhu ila akhir alqaima. Faqim wajhaka lid-dini hanifan mailan amma siwahu muqbilan bikulliyatika alayhi. Uepuke usahau wengine, qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Sema mimi nimemchagua Allah na dini yake jalla jalalu na uongofu wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kisha mengine yaweke kando. Hapa ndipo tulipowekwa na mabwana wakubwa na ulamai wetu na sulahai wetu, wema wetu waliotutangulia, wazee wetu, mashekhe zetu walituacha hapo. Faaqim wajhaka lidini hanifa, iwe maisha yetu ni kama alivyotuambia Mola subhanahu wa ta'ala, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu. Bimadha umirtu ya Rasulullah? Faaqim wajhaka lid-dini hanifa. Kisha Mola akatuambia kule kuelekea Uislamu na kuupiga makamama na kuukumbatia na kuukubali na kuupokea na kufuata na kuwa na istiqama katika mwongozo wa Uislamu na tabia za Kiislamu na mwenendo mwema wa Uislamu. Fitrata Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Si la ajabu hilo, hilo ndilo la maumbile ya asili ya kuumbwa mwanadamu. Fatara an-nasa alaiha, Mwenyezi Mungu aliwaumba watu wote wana istidad katika fitra yao, maumbile yao, wanakabilia katika akili zao na arwahi zao kushikamana na mwongozo wa Uislamu. Kitu cha kawaida kabisa, lisokuwa la kawaida ni lile la ukafiri na maasi na machafu na madhambi, yale ndio ambayo kwamba si ya kawaida. Lakini kushikamana na Uislamu wetu na imani yetu na yaqini yetu na kumpenda Allah jalla jalalu na kumpenda Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi Allah, hakuna njia wala uwezo wa kubadilisha asli ya maumbile ya kuumbwa mwanadamu na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Na leo tuona wayuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan adhima, wale wenye kutaka wanadamu wapotoke, watoke katika network ya Uislamu na mwongozo wa Uislamu, wataka watu wafuate shahawat bianwaiha, kwa kila sampuli zake. Na kila leo twaletewa shahawat na maasi na madhambi yanafanyiwa ibdaa, yanafanyiwa ibtikarat, kunatumika mbinu za hali ya juu, kunatumika, sisemi akili, lakini tili za ibilisi zafanya kazi kweli kweli kuwatoa wanadamu katika fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim. Kushikamana na mafunzo ya Uislamu, kukamata mwongozo mwema wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo dini ambayo kwamba ya haki ya sawa, na ndio itakao kutupeleka sisi pazuri. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akatupa masulia haya kama ilivyokuja katika Bukhari wa ghairi, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Kisha tala qawluhu ta'ala, mwisho wa hadith, fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha. Kila kinachozaliwa, kila mwanadamu anayezaliwa yuladu ala alfitra, Azaliwa fil hali yeye yuko tayari kufuata Uislamu, ashaukubali, Mungu ashamuumba hivyo. Sasa wanaomharibu wa kwanza na kumtoa katika msimamo na kumtoa katika maumbile ya Mwenyezi Mungu alomuumba akayafanya ni juz'un la yatajazzau min dhati al-insan, ni wazazi wawili, fa abawahu, au wazazi wake wawili, yuhawidani, imma
Watampitisha njia
za kufanana na mwenendo mbaya mchafu wa Mayahudi. Innal yahuda maashirun luamau, hakuna watu wakorofi kama Mayahudi. Wao hawana haja ya ibada wala mambo ya uchamungu wala mambo ya kheri. Chukua mfano mdogo, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allahu qalu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Subhanallah, wakiambiwa toeni, wasaidieni wasiokuwa nacho, wanyonge, wakumbukeni maskini, mafukara, mayatima, watizameni watu wa chini. Nasema nyinyi mbona mtaka kubadilisha siasa ya Mungu? Anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, unataka tutoe tuwape watu ambao kwamba Mungu mwenyewe hataki kuwapa. Mungu mwenyewe tangu alipoumba ni maskini, ni kwamba hataki kuwapa. Sasa mbona mwatusumbua sisi? In antum illa fi dhalalin mubin. Qalbu tawila, kwamba kesi iko kwenu nyinyi, mbona mko katika upotevu, hamuelewi hikma ya Mwenyezi Mungu? Mayahudi fikra zao, mentality yao ni mbovu sana. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta mana tattabi'a millatahum tanharifa an fitrati llah allati fatara an-nasa 'alayha. Kwa hivyo faabawahu yuhawidani au yunassiranihi au yumajisani, au atamlekeza katika mila ya kinaswara. Umuone mtoto wa Kiislamu jina zuri, kapewa jina zuri, pengine kapewa jina la Mtume Muhammad, mtu anaitwa Muhammad, kisha vituko wanavyovifanya, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Au kapewa jina la sahaba katika masahaba wa Mtume, au bwana katika albaiti nubuwa, kisha lakini hafanani. Wa aqbahu dhulmi
بعد الشرك منزلة أن يظلم اسما
musamma ضده ju'ila
كشارع لعماد
الدين تسمية لكنه عناد الدين قد ju'ila.
جعل. Ni mtu
Apewe jina zuri, lakini mwendo wake uharibu lile jina lake. Haya ni katika mambo ya ajabu, ni katika mambo ya aibu. Lazima tuushike Uislamu wetu. Au yumajisani, au wale wazazi wawili watakuwa ni sababu ya yeye kushika mwendo wa majusi wenye kuabudu moto na
kuabudu zisizoabudika.
Naona maiki zataka kutoka katika fitrat Allah, tutazirudisha inshallah.
Sallu ala Muhammad.
Basi na katika fitra, maumbile aliotuumbia Mwenyezi Mungu ni kumpenda mtume wake. Sasa hivyo itakuwa ni ajabu mtu vikao kama hivi avishangae, mbona muna furaha ya fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha, mbona wamfurahikia Mtume Muhammad? Fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Sababu Mola aliwalaumu Makureishi wa Makka, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min min su'i ma
Wale alqaumi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu
ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun, ala saa ma yahkumun. Wamepotea. Kawaida binadamu akipewa habari ya furaha huipokea kwa furaha, wala hakuna mwanadamu anayefundishwa furahi namna kadhaa. Mimi sasa hivi nikikuchekesha, kila mmoja atacheka kicheko cha aina yake, hakuna atakaye kumuiga mwingine.
Maumbile yake, madamu ushachekeshwa utacheka kwa namna yako, na ukifurahi utafurahi kwa namna yako. Sasa sisi namna yetu ya kufurahika na bishara ya kumpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukusanyika na kuonyesha umma na jamii ya binadamu namna gani tumwenzi kipenzi cha Mtume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna gani tumuheshimu kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa tumuomba Mwenyezi Mungu ayathubutishe mahaba katika nyoyo zetu. Tumeambiwa hapa zama ni za kuzama, wakati umeharibika, na yote yatokana na nini? Kuepuka mafundisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Nahli atuambia ilahukum ilahun wahid falladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkira wa hum mustakbirun. Hiyo ndio illa. La jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu la yuhibbul mustakbirin. Mwenyezi Mungu atuambia liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun qad makara alladhina min qablihim faata Allahu bunyanahum min alqawaid fakharra alayhim as-saqfu min fawqihim wa atahum al'adhabu min haythu la yash'urun. Tuulizana, ulimwengu mbona kumekuwa na zilzala, earthquake imekuwa kubwa ya kutisha, ya kujaza hofu na huzuni katika nyoyo za wanadamu ulimwengu mzima. Nani ambaye kwamba haoni yanayoendelea Syria na Uturuki? Kila mmoja aona. Alhamdulillah, wale ni Waislamu wenzetu, ni ndugu zetu katika iman. Bila shaka wale ambao kwamba wamepata maafa wakaaga dunia ni shuhadaa inda Allah, nahtasibuhum shuhadaa inda Allah, wale wamekufa ni mashahidi. Bila shaka aliangukiwa na jengo, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia ni shahidi. Alokufa ameghariki baharini au kwenye mto, basi amekufa shahidi. Man mata mat'unan au mabtunan mata shahidan, watu wale ni shuhada. Lakini hizi zilzala zina sababu yake. Wenyewe kwambia ghadhabu tabia, ghadhabu tabia, ghadhabu rabbu tabia, khaliqu samawati wal ard. Kila kitu cha msikizia, la lahu alkhalqu wal amr, mwenye amri ni yeye, sababu yeye ndiye aloumba. Tukitoka katika mwongozo na fitra na tuangalie namna gani binadamu, nikimalizia, walivyotoka katika fitra. LGBTQ inayoendelea katika ulimwengu, rainbow kupigiwa debe, iingie katika jamii za Waislamu, iingie katika jamii za watu ambao kwamba fitra yao yakataa mambo kama yale, hawezi kuyakubali machafu kama hayo, isipokuwa almunharif an fitrati llah, aliyetoka katika, aliyeshoboka, ahlul fusuq. Na asli ya kilma cha fusuq min fasaqat alfa'ratu min juhriha, pale yule panya, huku mnaita panya pia sio, anaposhoboka kutoka kwenye kishimo chake anatoka kwa kasi, kama wanavyotoka hawa ambao kwamba wamekubali da'wa ya Iblis wakamwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataka kuingiza fitna za LGBTQ katika jamii zetu. Alhamdulillah, Tanzania, Kenya, Uganda, East Africa yetu hii, alhamdulillah, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wa ile fitra, maumbile tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuumbia sisi tumeikataa, na Mwenyezi Mungu inshallah adumishe kupinga huku, kusichefuke jamii zetu. Yatosha hatulonayo. Ulevi tumesikia namna ambao kwamba umeharibu, umevuruga jamii. Twaona namna gani machafu kila aina ya zinaa na mfano wake yalivyoharibu jamii. Sasa tuletewe na vituko kama hivyo, tuone banati zetu, binti na binti na mtoto wa kiume na mtoto wa kiume. Inshallah hatutofika huku. Mwenyezi Mungu atuthubutishe katika haki. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila batil.
Mwenyezi Mungu atupe mshikamano na undugu na mahaba, tuzidi kumpenda yeye na mtume wake, na kwa sababu yake yeye na mtume wake sisi pia tuzidi kupendana na kuheshimiana na kutakana na kukaribishana na kuenziana na kusameheana na kuchukuana, sio kuchukuliana, kuchukuana kwa maana kubebana, kusameheana, zile akhlaq za watu wa tasawuf tuwe ni wenye kuzuhuisha kupitia majalisi yetu ya kheri kama haya, na Mwenyezi Mungu insha Allah Taala atatubarikia mwezi wetu wa Shaaban. Allahumma barik lana fi Shaaban wa ballighna fi afiyatin shahra Ramadan waj'alna ya maulana min alquwami wa min as-suwam wa mimman mahawta anhum al-atham wa thabbatta lahum al-aqdam وربطتهم بسيدنا الإمام محمد ماحي الظلام صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Ikiwa nimerefusha naomba udhuru, ikiwa nimefupisha alhamdulillah rabbil alamin. Wal afu.